Idadi kubwa ya nyangumi waliokutwa wamekwama kwenye mchanga katika pwani ya Australia wamekufa. Nyangumi 470 walipatikana kwenye ufuko wa Tasmania na zaidi ya waokoaji 60 wamekuwa wakijaribu kuwarejesha majini. Maafisa wanasema kwamba nyangumi 25 waliokuwa wameokolewa na kurudishwa baharini nao pia wamerudi kwenye ufukwe huo. Wanasayansi wanasema kwamba hawajui kinachopelekea nyangumi hao kutoka majini, lakini wanasema kwamba wanyama wanaposafiri katika makundi hufuata mmoja anayewaongoza na huenda nyangumi wengi wamefuata mmoja wao hadi nje ya maji. Shughuli ya uokoaji inaendelea kwenye mabaki ya jengo lililoanguka karibu na mji wa Mumbai, India, huku idadi ya watu waliofariki kutokana na ajali hiyo ikifikia watu 36. Watu 8 hawajulikani walipo hadi sasa na waokoaji wanaondoa mabaki ya nyumba hiyo hatua kwa hatua wakitafuta manusura. Jengo hilo la ghorofa tatu katika mji wa Bhiwandi kaskazini mashariki mwa Mumbai lilianguka Jumatatu asubuhi. Shughuli ya uokoaji imetatizwa na mvua kubwa inaendelea kunyesha sehemu hiyo ambayo ni bonde na hivyo kuwa vigumu kufikiwa na mashine za kusaidia katika uokoaji. Kiongozi wa upinzani nchini Malaysia Anwar Ibrahim amedai kwamba amepata ushindi mkubwa wa viti vya bunge unaomwezesha kuunda serikali mpya. Amesema kwamba ana uungwaji mkono wa kutosha na thabiti bungeni unaomwezesha kwenda kwa mfalme kuomba idhini ya kuunda serikali. Anwar amesema kwamba amepata ruhusa ya kukutana na mfalme, lakini mkutano wao umeahirishwa kwa sababu mfalme alikuwa hospitalini kwa matibabu. Ameahidi kurejesha serikali ya muungano iliyochaguliwa mwaka 2018 ambayo ilianguka baada ya waziri mkuu wa sasa Muhyiddin Yassin kuondoa chama chake kutoka kwenye muungano huo na kuunda serikali mpya kwa ushirikiano wa vyama vingine. Hakuna taarifa yoyote kutoka kwa Muhyiddin ambaye amekuwa akipitia changamoto kadhaa yakiwemo malumbano ndani ya serikali yake ya muungano ambayo ina wingi wa viti viwili tu bungeni. Wanajeshi wa Russia wanaendelea na mazoezi makubwa ya kijeshi yanayoshirikisha nchi nyingine washirika wake. Mazoezi hayo yameingia siku ya tatu na yanawashirikisha wanajeshi kutoka China, Belarus, Iran na Pakistan. Video iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Russia inaonyesha magari ya kijeshi na ndege za helikopta zikitua kwenye ufukwe wa bahari ya Kaspi kusini mwa nchi hiyo. Mazoezi hayo yamepangiwa kumalizika Jumamosi Septemba 26. Na watu wanaoishi katika jangwa la Himalaya eneo la Ladakh wameeleza kufurahishwa na hatua ya China na India kukubaliana kuacha kutuma wanajeshi zaidi kwenye eneo la mpaka wanaozozania katika juhudi za kuzuia kutokea mgogoro katika sehemu hiyo. Taarifa ya pamoja iliyotolewa na India pamoja na China kwa vyombo vya habari na serikali ya India mjini New Delhi imesema kwamba pande zote zimekubaliana kuzuia mazingira ya kutoelewana na kufanya uamuzi usio sahihi pamoja na kujizuia na mgogoro huo. Wakazi wa Ladakh wamesema kwamba wamefurahishwa sana na hatua hiyo na kueleza matumaini ya kuwepo amani ya kudumu.